So wacha tumpigie. Unajua pia lazima tusikize pande zote mbili. Unajua tunaweza anza kusikiza yako na upate pia wewe kuna makosa ama kuna kosa ulifanya na unapitia njia mrefu kuitisha nini? Pesa. So umesema anaitwa? Nasema madam umesema anaitwaje?
Jacinta.
Jacinta. Sawa. Acha tumsikize. So utatulia niongee naye kwanza.
Yes.
Hello.
Hello.
Habari yako madam?
Nzuri.
Natumai naongea na Jacinta.
Nawe nani?
Mimi naitwa Marcus.
Aha.
So kwanza nashukuru sana kwa muda wako
Mhm.
na ningependa tuongee mambo mawili matatu. Sijui kama utapata nafasi.
Kuhusu nini?
Na no, naweza pata dakika 3 zako, si ndio?
Aha. Okay.
Yeah, so
Aha.
unamjua kijana anaitwa Boni?
Eh, amefanya?
Unamfahamu, si ndio?
Ha.
So huyu kijana anaitwa Boni amekuja na complain ya kuwa alikufanyia kazi na hujamlipa pesa yake.
Aha. Mhm. Mhm.
Na mpaka sisi sasa hivi mahali ambapo tumefika saa hii anakudai 60,000 na amekuwa akikuitisha na wewe mwenyewe hutaki kumpatia pesa yake.
Mhm.
Ya, sasa mi madam nikuulize tu sababu gani unakataa na pesa ya Boni?
Hivyo ndiye amekuja akawaambia.
Ya,
Ako wapi?
tuko naye hapa.
Mbona mwenyewe asiniongeleshe?
Amesema amekuwa akikupigia simu, wewe unafanya nini? Unamwambia tu unatuma, unatuma na utumi.
Ah, sasa amekuja usaidizi kwako.
Yes.
Mpatie simu ako hapo.
Yes, anakusikia. Anakusikia.
Hello.
Hello.
Hey, Boni.
Yes.
Sasa huko ni wapi umeenda?
Si mimi nilikuwa nadai pesa zangu.
Nikuulize, pesa gani zako zenye unadai?
60K.
60,000. Wewe unajua nimekusaidia mara ngapi?
Sasa si ulisema unanisaidia tu juu huwezi haukati kwa hiyo mshahara unanipea.
Wewe unaona sasa mimi afadhali nikusaidie niende hasara, alafu wewe zako umeanza kuambiana story huko hivyo nje unanidai 60,000. 60,000 gani yenye unanidai wakati wewe mwenyewe unajua story yako penye umetoka?
No, mi nafuata venye wewe ulisema.
Wewe unajua story yako penye umetoka? Alafu sasa unakuja kunidai 60. 60 what 60?
No, mi nataka pesa zangu. That's why nimekuja usaidizi huku.
Sa okay, wewe huoni hii kusaidia kwenye nimekusaidia hivyo vyote, tumefika mahali umenibetray, alafu sasa unakuja unaanza kunidai pesa zako 60,000. Unanidai hizo pesa unataka nikupatie za? Wewe unaona mi nafanya kazi kwa bank, si ndio? Wakati babaka alikufa huko kwenu, ukikuja kwangu nikianza kukulea ukiwa form 3, hiyo school fees nani alikuwa analipa? School fees nimekulipia from form 2 kamaliza high school, inafika hiyo 60,000.
But haukuwa unanilipa.
Sikuwa nakulipa Boni, ukikuja ukianza kazi kwangu ni ukaanza kazi kama house help, nilikuwa nakupatia pesa ngapi? Nikakuja nikakuongezea hiyo hauoni, nikakurudisha shule, nimekulipia school fees hadi form 4, nikakuchukua kama bwana yangu. Boni, nimeishi kulala na wewe, nimeishi kushinda kufanya vitu zingine zenye hata siwezi taja saa hii, we mwenyewe unajua. Saizi unakuja kunidai 60. So unanidai 60,000 hizi miezi 6 zenye zimepita, si ndio?
Aya,
Nikikwambia unirudishie school fees nimekulipia na hizo pesa nilikuwa nakulipa huko nyuma, nilianza kukulipa ukianza kunifanyia kazi nilikuwa nakulipa 6K. Tukakuja tukafika mahali nikaanza kupatia 8K. Nikakuja nikakuongezea mshahara ikafika 10K. Wakati nilikuona kama bwanangu nilikuwa najisacrifice, mimi nilikuwa naacha kwenda kazi zangu na kupatia gari yangu unaenda unatembea nayo. Umemaliza form 4 nimekubuyia iPhone. iPhone ulikuwa unafanya nazo vituko gani ukidhani sijui? Ni wasichana ulikuwa umeanza kuona huko nje wadogo, si ndio? Ukaona mimi hakuna kitu nakusaidia.
Ukaanza kukatiana na wasichana na simu yangu yenye nimekubaia. Gari yangu ndio hiyo, ndio unaanza kubeba nayo wasichana wengine huko nje.
No,
Inafika at a point unaanza kuleta wasichana kwa nyumba, si ndio?
no, mi kitu nadai tu pesa zangu peke yake.
Hakuna pesa nakupatia, endelea kudai na hakuna pesa nakupatia. Na stand na msimamo wangu, hakuna pesa nakupatia. Juzi vituko zote zenye umeshinda kunifanyia kwangu bado nilikuwa nakuweka. Mimi naamka asubuhi 5 kukupikia. Na kupikia breakfast, lunch na supper. Nashukisha ego yangu juu yako. Hakuna kitu shaikosa ukiwa kwangu, si ndio? Hebu kwanza, hebu patia huyu mwenye amenipatia hiyo simu.
Hello.
Hello.
Yes.
Okay, umesikia kenye nimekuwa nasema.
Yes.
Huyu Boni mimi sitaki mchezo na yeye na sitaki ujinga na yeye.
Yes.
Mimi nimekataza hiyo umalaya yenye ako nayo, aendelee kufanya hiyo umalaya huko.
Okay.
Asijaribu kuja kunidai. Amefanya umalaya na gari yangu, amefanya umalaya na simu yangu yenye nimembaia.
Eh.
Kwanza hata mimi sitaki, sijui hata nini amekuja mnipigie simu. Na nyinyi mnanipigia simu na sitaki hizo matakataka zenye mko nazo huko.
Ngoja madam, ujue iko hivi, sikia.
Hizo matakataka zenu endeleeni kuongea huko na mumaliziane huko. Sitaki mtu anipigie simu.
Ndio nasema madam, sikia kwanza.
Nonsense.
What? Na kwani Boni kuna kitu unaficha? Kuna kitu unaficha. Huyu anasema mpaka wewe hata hukusema ulikuwa unatoka na gari ya madam.
Hiyo ni uongo.
Ni uongo.
Eh.
Lakini mambo na wasichana ametaja ulikuwa unafanya unaendeleza umalaya na simu ambayo alikununulia. Na naona Android.
Kutoka
Naona hii ni Android, anasema alikununulia iPhone. Na hii ni Android. Iko wapi iPhone?
Ni simu alinibai.
Yeye anasema iPhone na hii ni Android.
Hakuna iPhone.
Ama director ni mimi nakosa, si ni Android? Vivo. Si ndio? Madam anasema, lakini sijui kwa nini, mimi sijui director wangu umeichukuliaje, lakini inakaa kuna kaukweli madam anaongea hapo. Juu wewe gari yake ulikuwa unaenda nayo wapi?
Hakuna siku nishaitoka na gari. Nikitoka na gari natoka naye.
Acha nipige simu nione kama atashika.
Na hiyo mshahara anasema aliongeza ikafika 10K sioni aliongezea nani 10K.
Wewe ukusema alikuongezea mshahara
Aliongeza mshahara to 8K, si 10K.
8K.
Eh.
Sawa, ngoja. Niulize madam. Kwa nini unadanganya vitu zingine?
Mnashinda kunipigia nini? Ni vitu gani nadanganya hapo hivyo? Kama amekuja amewapatia nusu story, simuulize awapatie full story.
Wewe unasema ulimnunulia iPhone but hapa ni Android ako naye ni Vivo.
Ni vivyo mimi sijui penye ametoa. Mimi nilimbuyia iPhone. iPhone 14. Mimi nilimnunulia hiyo, ndio simu yenye alianza nayo. Wakati alitoka kwangu mimi sijui penye alikuja akatafuta hiyo Vivo.
Na si yeye mwenyewe anasema hata hajui kuendesha gari, wewe unasema alikuwa anatoka na gari yake yako.
Hebu muulize kama hana license.
Boni, kwa nini unanidanganya?
Sina license na sijui kuendesha hiyo gari.
Hana license na gari yangu alikuwa anatoka nayo? Ama alikuwa anatoka nayo akipelekea nani kuendesha?
Boni.
Hebu muulizie ni nani alikuwa anatoka na gari.
Si ni mimi mwenyewe nilimpeleka shule ya nini driving.
So
Amekuja kuwadanganya huko, nyinyi mnipigie simu, si ndio?
yeah. Si madam nimesema tu tuna solve.
Okay, fanya hivi, kaa chini na huyo Boni awapatie full story, ndio mtanipigia simu mniambie kenye mnataka. Lakini mwambie hiyo 60,000 yenye anasema simpei, ndio ameshinda kuniwestia pesa zangu.
Na sasa ndio
Nimeishi naye nikamchukua, mara ya kwanza nilimchukua kama mtoto wangu, nikafika mahali nilikuwa namlea kama bwana. Unaona venye mtu anaweza lea bwana yake?
yes.
Hivyo ndio nimelea huyo kijana.
Okay.
Yeye akaona aendee wasichana wadogo na pesa zangu.
Okay.
Vitu zangu anaharibu, anakuja kuwapatia nusu story, alafu mnaanza kunipigia simu hapa mnaniuliza. Hizo matakataka zenye ako nazo apeleke huko kwao.
Atu na
Mimi sitaki ujinga na yeye tena.
sasa niulize madam. Eh?
Ehe.
Kama hii story ni ukweli, basi juu haezi kuja tu from nowhere anaanza kuitisha 60,000. Angekuwa pesa ingine.
Kama anataka hiyo 60,000 mwambie nirudishie vitu zangu zote zenye nimewaste kwake.
Si
Akirudisha hizo vitu nitampatia pesa.
na si ulikuwa unamsaidia kwa kutaka?
Nilikuwa namsaidia wapi? Hebu muulize kama sikuwa nalala na yeye.
Boni.
Yes, alisema ananisaidia tu kunisomesha kama mtoto wake, but mshahara hakati.
Hiyo na yeye amewaambia.
Wewe ulikuwa kama mtoto wake ama kama bwana yake? Si wewe unasema mtoto na anasema kama bwana.
Hebu muulize vizuri, alikuwa kama bwanangu ama mtoto wangu? Mtu tulikuwa tunalala na yeye kitanda moja, akahama nini SQ. Akakuja nikaanza kuishi na yeye kwa nyumba. Tunalala na yeye kitanda moja, tunaoga bafu moja. Huyo ni mtoto wangu?
So hata kuoga mlikuwa mnaoga pamoja?
Muulize, si ni yeye amekuja kuwaambia?
So Boni ni unadanganya.
Hiyo vitu anaongea ni uongo, hakuna hapo kitu anaongea kitu cha ukweli.
Malizeni na hizo stori zenu huko hivyo, mtanipigia simu mkishamaliza, awaambie ukweli.
Hakuna kitu anaongea hapo. Mimi kitu nataka ni pesa zangu.
Madam fanya aje?
Kitu nataka ni pesa, sitaki stories zingine.
Unataka pesa? Okay, si unajua kwangu. Kujia hizo pesa na ukuje na evidence ulikuwa kama mfanyikazi kwangu. Ukuje na evidence ya kuonyesha ulikuwa mfanyikazi.
Na madam, na niuliza madam ulimpatia aje ka?
Na ukuje na huyo mtu mwenye alikuconnect kwangu ndio ukuje uanze kufanya kazi kwangu. Ukuje na huyo mtu.
We. So madam pesa yake
Pesa yake gani?
6K.
Hakuna pesa ninampea. Hakuna.
Madam usichukulie virahisi on the other side kwa sababu pia wewe ulikuwa na mdhulumu kwa njia ya ngono akiwa
Mwache kuniletea, mnataka kunitishia mimi? Mnataka kunitishia mimi sasa?
hatukutishi, tunasema tu tuma tunasema
Okay, go on. Go on. Endeleeni.
si utume pesa wenyewe.
Mimi nimemwambia akuje na evidence ya kuonyesha alikuwa mfanyikazi wangu. Of which mimi niko na evidence ya kuonyesha alikuwa bwanangu. Akikuja mkuja na yeye nitawaonyesha ni nini naonyesha alikuwa bwanangu.
Evidence gani inaonyesha wewe ulikuwa na yeye?
Na mimi sitaki hizo maujinga mnanipigia nazo simu.
Na sasa nini
Mnaniwestia time saizi ningekuwa nafanya kazi zingine.
nauliza
Saizi niko na kazi mingi ya kufanya hapa, mnaniwestia si nini time na hii takataka zenye mko nazo.
nini inaonyesha nini inaonyesha wewe ulikuwa bwana, alikuwa bwana yako? Na in fact anasema yeye
Ni yeye amekuja kuambia, acha waambie. Na kama mnataka mimi niwaambie, kujeni niwaonyeshe. Niko na evidence.
anasema uko imagine madam wewe uko 46 years na huyu ni kijana mdogo. Ulianza kushiriki
Yes, niko 46, ni kijana mdogo. Nini nilimwambia aanze kulala na mimi? Nilimforce, nilikuwa namfunga kwa kitanda. Ask him.
na ulianza naye before afike miaka?
Muulize kama nilikuwa namfunga kwa kitanda nikilala na yeye. Ako na courage ya kukuja hapo kuanza kudai 60,000. What is 60,000?
Hizo stories zingine mimi sitaki.
Nimespend more than that kwa huyo kijana.
Kitu nataka ni pesa.
Nimespend pesa mingi sana.
Na kwani ulikuwa unamlipisha kumsomesha madam na yeye alikuwa amekuja kutafuta pesa?
Alikuja kutafuta pesa, nilikuwa namlipa. Wakati alianza kuwa bwanangu, the past 6 months sikuwa namlipa pesa. Juu ya hiyo ujinga yenye alikuwa anafanya. Ameanza kwenda na tusichana nje. Utasikia aje vizuri wakati unajua unaishi na bwanako, bwanako anaanza kukatiana na tusichana nje, wakati anaenda kulala kwa klabu na tusichana twingine, na alikuwa anatumia pesa zangu.
So wewe ulikuwa unataka kuoe? So ulikuwa unataka kuoe?
Unanisikia?
Ulikuwa unataka kuoe?
Na mimi hamtanipatia pressure.
Nauliza ulikuwa unataka kuoe?
Achana na mimi nifanye kazi ninafanya. Nyinyi kama mnataka kunitishia kwenda kushtaki, endeni mkashtaki. Mimi niko na evidence ya kuonyesha alikuwa bwanangu. Na kama anaona anataka hiyo 60,000 yake, akuje na evidence ya kuonyesha alikuwa mfanyikazi wangu na niandikie pesa yenye sikuwa namlipa, akuje na evidence.
Nauliza. Yes, ndio naulizaje madam, nijibu tu swali rahisi. We sasa mbona unaona hiyo inakuwa ngumu? Jua hata kuna vitu unanidanganya. Kuna vitu hata hii video ilikuwa recorded na ukisikiza hata hiyo video wewe vizuri ukirudia kuona wewe kuna vitu unadanganya. Huyu madam anaongea na machungu kitu ya kwanza. Director, si ni ukweli? Anaongea na machungu zaidi. So wewe akakufanyia maneno yote na mlikuwa na agreement wewe ni bwana. Wewe hukuniambia hivyo. Wewe uliniambia aje? Hakukuwa na agreement yote. Yeye alikuwa anafanya akijua anafanyia bwana yake. And of course, huwezi niambia saa hii tunaenda kumreport just because I'm have sex with you na uko 18 and above. Ile wakati huko umefika miaka ndio ungeweza kureport. Saa hii umeanza kuona ubaya wake ndio unaona ni rahisi kumtoka.
Sasa agreement iko wapi evidence anaonyesha mimi nilitoka nyumbani mimi ni bwana wa mtu? Ama nilikuja kutafuta pesa.
Ni sawa, asikatai, lakini hata anauliza nini evidence inaonyesha ulikuwa kazi. Sijui kama unaona ina make sense eh? Yeye amekupeleka shule.
Yeye amesema nikuja na mtu alinipeleka kazi.
Yes.
Nikienda na huyo mtu still atapingana kweli? Mwenye alinileta hapa.
Hadi tukaongea naye. Ndio nikaanza kazi.
So yeah, I think that's the best option sasa yenye imebaki. Maybe huyo mtu mwenye alifanya nini, alikupeleka kazi, huyo ndiye anaweza kusaidia. Juu hata saa hii ukisema okay, wewe ulikuwa unataka ikuwe police case, but ukiangalia ukidrive on the other side, hata polisi watakuuliza ni nini inaonyesha wewe unadai huyu mama, nini inaonyesha?
But yeye hata hana evidence ya kusema ati mimi nilisema ati anisomeshe labda. Mimi kitu alisema ananisaidia anisomeshe but mshahara hakati.
Yes.
Hiyo kitu aliniambia. Sasa hizi inakuja aje tena anasema alikata mshahara
Let me ask you a question, Bonny. Wewe ulikuwa unaenda kazi ndio ufanye nini? Ulikuwa unaenda kazi upate pesa ufanye nini?
niende shule.
Uende shule. Alafu amefanya nini? Amekusomesha. Si ndio? Na wewe ulikuwa umemwambia umekuja kutafuta pesa ya kazi gani?
Silikuwa ya kwenda shule.
Yes.
Sikumwambia anipeleke shule.
Na ili happen aje akaamua kusomeshe?
Na yeye akaamua. Alisema anataka kunisaidia vile nimeishi ninakaa na yeye niende shule but still nifanye kazi hapo hivyo.
And what was the agreement?
Na
Ndio mwanze kulala naye. Agreement ilikuwa gani? Ndio mwanze kulala naye. Well, in fact anasema mpaka mmekuwa mkioga pamoja na unadanganya.
hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo ili happen. Hii ni story anajiundia, hakuna kitu kama hiyo iliwahi happen. Ni ile anataka kuficha ile story ya pesa isikue tena. Isikue kabisa.
So
Na mimi kitu nahitaji pesa zangu. Je, nilikuwa nikifanya kazi.
ni sawa, sikatai. Sijui kama unanipata Bonny, umefanya kazi. But what show? Wewe unaenda kufanya kazi na hata hakuna kitu inaonyesha unafanya kazi. In fact ulianza ukiwa underage. Na ilikuwaje? So huyu ni nani? Huyu mwenye alikuconnect kazi ni nani?
Ni beshte tu.
Beshte. Yeye wanajuana huyo mama.
Sio mama alimtafuta ndiye akamwambia amtafutilie mtu anaweza linda boma yake.
We. Hey. Juu madamu hata anaongea ni kaa ako na machungu. Yeye mwenyewe ako na machungu. Si hata umesikia venye anaongea.
Sasa hizo zote zimetoka wapi? Mimi kitu nataka ni pesa.
Na niulize Bonny before nitafute. Ni nini ilikufanya usi anasema wewe mwenyewe hujamuitisha direct. Hujamuitisha pesa direct.
Nilikuwa nikimuitisha pesa.
Ah.
Kwa wiki nilikuwa namuitisha mara mbili. Monday na Saturday. Monday, Saturday.
Kwa nini Monday na Saturday? Kwa nini?
Sasa daily daily za ataona like mimi namsumbua. Na yeye anajua kuna deni yangu. Kwani asinipee tu pesa na iishe hivyo?
Unataka kusema amekuwa akikulipia hizo vitu zote na akakuja tu akafika kwa hii 60,000 akakoma kukupatia.
Ananipeleka hivi hivi. But still sasa
Bonny, you have a girlfriend mwenye ulianza kumcheza na ukiwa na huyo madam ndio sababu. Yes.
angeniambia, okay, angeniambia nakupeleka shule but mshahara yako nakata. Nitakuwa nikikata hapo. Yeye alinyamaza hivyo.
Now, sijui kama umesikia the lady, sijui kama umesikia the lady venye amesema. The lady amesema ako against wewe kwa sababu alikupata na msichana na wewe ni bwana yake.
Kitu alipata ni simu.
Simu. Director, wacha tujue venye tutasort hii issue out. This is not a hii si kitu ambayo una okay, mimi sitaichukulia hivyo. Director, jua venye tutasort out. Ngoja tu hapo kidogo.